Nini? Wacha. Si umesoma hawa wakina Shadraka, Meshaki, Abednego. Walikuwa na msimamo. Sina wewe uwe na msimamo. Kwani ukikataza mtu akikwambia mambo yake, wewe unapeanga wavulana miaka mingapi? Bado hujapea nako miaka. Unajua sasa mtu ndio umeingia college na unaambia kijana mpe miaka 2. Akili yako ni nzuri. Mtu ungali secondary na sasa hivi umejipangia nitaoa fulani. Esopias, akili yako inafanya kazi vizuri. Esopias kuja. Na sasa akili yenu vile ni mbovu. Wewe ukidanganya msichana hapa Mungeti na hujaenda college, akili yako ni mzuri. Kwa sababu umedanganya msichana wa Mungeti, nitakuoa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasema mnaenda kesha lakini mumepangana. Bishop, wanaenda kesha na wamepangana. Huyu amepanga mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kondomu zinapatikananga hata saa zingine kwa semina. Umebeba kondomu ukuje ufanyie nini hapa? Umebeba ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Umetembea na kondomu ya kufanyia nini? Ati naongea tabia mbaya. Acha niongee tabia mbaya. Bwana asifiwe. Wewe, umetembea na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema wewe ngoja kwanza. Mungu alituumba kwa mfano wake. Haleluya. Na vile Mungu alituumba kwa mfano wake, sisi ni tofauti. Mwambie mwenzako sisi ni tofauti. Na hizi vitu zenye mnasikianga harusi ni vile mwenyewe unavyojibeba, vile mwenyewe unafanya nini. Mungu atakutendea kile ambacho unatamani kwa Mungu. Ukitamani masomo, Mungu atakupea masomo. Ukitamani chenye unataka, Mungu anangojea tu aone vile wewe unamsimamia. Na ukitaka tu huyu Mungu akusaidie kilea, simamia Mungu. Hata kwa college, bishop anaweza kukosa, mama anaweza kukosa, simamia Mungu. Ndugu, shuleni wanakujua kama nani? Au wewe unaokokanga ukikuja kanisa? Elisha, shuleni wanakujua kama nani? Wanakujua umeokoka, wanakujua unachezanga vyombo. Au ukifika shuleni wewe ni mwanafunzi wa kawaida. Ukifika shuleni mtu anaweza, watu wanaonanga Kristo ndani yako, au wanaona nani? Au wanaona Elisha mtukutu? Wenzako wanakuona aje shuleni? Wanaona Kristo ndani yako au wanaonanga utukutu? Ewe. Au kanisani ndio unajifanya mtakatifu. Ukienda huko ukikasirika wewe ni mtu mwingine. Wewe Mungu akikupea prefect, how does this young man treat you akiwa prefect? Mnaonaga wokovu ndani yake? Yaani watu wengine wacha wapewe mamlaka, ndio utajua wa huyu mwenye anaimbaga kanisani, huyu ndio mwenye ananena kwa ndimi. Wacha sisi tumuishie Yesu Kristo, wacha tuwe example. Bwana Yesu asifiwe. Esther, kuja. Wewe ndio mwingine. Kuja. Unajua wewe unatakana uwe role model. Wewe na Kinya na Elisha. Kusoma kwa upate baba yako wewe ni mhubiri. Si ndio? Si baba ni bishop. Si baba yako ni bishop. Wacha kuniangalia. Baba yako ni nani? Yeah? Oh, good. Overseer ndio bishop. Good. Bwana Yesu asifiwe. I know your father. Nyinyi mnatakana muwe role model. Ungali second. Umepata msichana wa kuoa.
Ushawaiomba ukaoa ukaona msichana ya kuoa? That is foolishness. Mtoto wa Elfas, hii ujinga yenu mkitaka tu vizuri, mkitaka utakatifu na kuishia Mungu, ni lazima muupate. Ati wenzako wataniona aje? Si wache wakuone vile wanakuona. Kwani wewe uliokoka kwa sababu ya wenzako? Mimi wacha niwe mkali. Ndugu yangu, si waseme umelalia masikio, si ukubali ulalie masikio. Kwani iko nini? Elisha. Kwani wewe usipotembea na msichana hautakuwa ndume? Acha ujinga. Nyinyi ni watoto wetu bwana. Nyinyi ni watoto wa wahubiri. Mpaka muwe role model clear. Sasa wewe, hii mambo ya njaro njaro, hizo machats, ati machats, Facebook, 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 WhatsApp. Ingine Instagram, ingine WhatsApp. Ingine mna chat na mnadanganyana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Elfas, wewe kwa Facebook kusema tu ukweli, umedanganya wangapi? Nitauliza Odin. Odin amedanganya wangapi? Sema tu ukweli. No, he's a close friend of his. He's a close friend. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa jamaa, hawa vijana wenye tunasoma juu yao, walipoamua ni kumwishia Mungu, walimwishia Mungu na maisha yao yote na vitu vyao vyote, na wakakataa kushawishika kwa lolote, ndiposa waweze wakamwishia Mungu na Mungu aonekane ndani yao na Mungu wao akasifiwa. Kilea, wewe unaweza kufanya Mungu wako asifiwe. Mungu wa Kilea mpaka aitwe Mungu wa Kilea, aitwe Mungu wa Esther.
Yeye ndio huyu, yeye ndio huyu bishop, yeye ndio huyu. Huyu ndiye asimama, asimama official Catholic.
Huyu mtoto wa mhubiri, wewe ndio mhubiri. Mpaka watu unatakana muwe role model.
Hao sasa
Bwana Yesu asifiwe. Unatakana muwe role model. Hata vile Claire, wewe unajua wewe sio mtu wa kutembea tembea tu hivi. Aringae na aringe kwa Bwana.
kwa Bwana
Si hata mhubiri amesema, wacha kutembea kama mtu mwenye hujijui. Claire, tembea nione. Tembea. Kuja hapa. Wewe uko college na ungali unatembea. Tembea. Haya, wacha tuone vile watoto wa university wanatembea. Tembea, tembea, tembea tuone. Tembea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unaona, we are proud of you. Unajua sasa hivi uko college hivi, unafikiria pastor anajisikiaje? Nani alifikiria huyu naye atapeleka mtoto college? Moses. Nani alifikiria huyu atapeleka mtoto college? Nani atafikiria mtoto wangu atafika university? Si mmemsikia mhubiri akasema hapa mnatuona tuna watoto wako college. Nani alifikiria? Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Praise the Lord. Na nyinyi mkimuishia Mungu, mnapanua mipaka yenu. Na shetani hata wasogelea, hata waogopa. The Bible says resist the devil, resist. Mpingeni shetani naye atawatoroka. Mpingeni shetani. Jifunze kumwishia Kristo. Elisha, jifunze kumwishia Kristo. Make this man proud. Make this man proud. Kupitia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, na watu wengine wote wameanguka chini, wameanguka watu wote na wako mviringo, lakini wale jamaa wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haitajalisha ni wangapi ambao wanakupinga, haitajalisha watu vijana wengine wote wanafanya nini, we muishie Mungu. Haitajalisha kijiji hiki chote watu wanaishi aje, haijalishi mahali ambapo umetoka vijana wenzako wanatembea aje, haijalishi wanatembea na wasichana wangapi, haijalishi wanatembea na wavulana wangapi, wewe muishie Kristo naye hata kuaibisha.
hata kuaibisha kweli, atapigia Bwana makofi.
Ishia tu Kristo, hata atakuaibisha. Ishia Kristo, hata wakucheke, hata wakudharau, hata wakuongee, wakati utafika Yesu naye atakutetea. Anasema anayenionea haya Mbele ya watu, nami nitamwonea haya mbele ya Baba. Praise the Lord. Haitajalisha watu wengine wote wanaenda huko, na wewe sema mimi sitaenda huko, mimi nitaenda huko. Kwa sababu gani? Unaogopa kumwaibisha Mungu aliyekuita. Praise the Lord. Wacha watu waone Kristo ndani yako. Wacha watu wakuje kwa msalaba kupitia kwetu sisi. Wacha watu waone Yesu na wakuje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusije tukawa watu ambao tutafanya watu waseme ya kwamba kama ni fulani mimi sitaenda mbinguni. Fulani akienda atanipata huko. Na mwenye anakuambia ni nani? Ni mlevi. Wewe ukunywangi, lakini mwenye anakuambia ni nani? Ni mlevi. Semeni haleluya. Wacha tumshike Yesu. Wacha tutamani kituishi kitakatifu. Haleluya. Mimi Bwana awabariki sana, mmevaa vizuri. Haleluya. Mmevaa vizuri. Sijaona mtu ambaye amenyoa hapa vibaya. Mubarikiwe sana.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.
Wacha nawabariki na waombea Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya utakatifu wako. Nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako na hata nguvu zako katikati yetu Jehova. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa wa vijana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maisha ya hawa vijana. Baba, nakuomba uwatembelee, uwaonekanie na uwatende mema. Mfalme wa ajabu, Mungu wangu uishie milele, najua unaenda kuwalinda haswa wakati wa likizo, unaenda kusimama upande wao na kuwatetea katika kila jambo.
Yes.
Unaenda kuwaonyesha jinsi wanavyostahili kuishi na wazazi wao. Baba, kawapee nguvu zako na amani yako na utakatifu wako uweze ukawatawala, ili kupitia kwa hawa wengi wakuje wakujue wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi.